Vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali. Hatupoi hatuboi, tunakujuza stori zote ambazo zinakuwa zinaendelea kuhappen. Taarifa kubwa, nadhani tunafahamu kwamba mwezi huu ni mwezi ambao tunakwenda kushuhudia michuano ya klabu bingwa barani Afrika ikiendelea, kombe la shirikisho, na Yanga ni wawakilishi wa Tanzania katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga kuifata US Monastir weekend hii inayokuja. Rais wa mabingwa wa soka Tanzania bara Young Africans Engineer Hersi Said amesema tayari wameshakamilisha maandalizi ya safari ya kuelekea Tunisia kwa ajili ya mchezo wa mzunguko wa kwanza hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Young Africans imepangwa kundi D katika michuano hiyo, itaanzia ugenini kwa kuikabili US Monastir ya Tunisia tarehe 12 mwaka huu. Engineer Hersi Said amesema wanatarajia kikosi chao kitaondoka jijini Dar es Salaam mara baada ya mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Namungo FC ambao unapigwa siku hii ya leo Jumamosi ya tarehe 4 mwezi huu wa pili mwaka 2023 uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Injinia Hersi Said anasema maandalizi yote yamekamilika kwa kiasi kikubwa. Mchezo wetu unatarajiwa kuwa tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka huu. Hivyo tunajiandaa kuhakikisha kikosi kinasafiri mara tu baada ya mchezo wa ligi kuu dhidi ya Namungo FC Jumamosi hii, amesema Injinia Hersi Said hayo. Na baada ya mchezo dhidi ya US Monastir, Young Africans tarejea nyumbani Dar es Salaam kucheza dhidi ya TP Mazembe ya DRC Congo tarehe 19 ya mwezi huu wa pili, kisha itakwenda nchini Mali kuikabili Real Bamako katika uwanja wa Du 26 Mars mjini Bamako tarehe 26 ya mwezi wa pili. Lakini pia tarehe 8 ya mwezi wa tatu Young Africans itacheza mchezo wa mzunguko wa 4 wa kundi D dhidi ya Real Bamako uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kabla ya kuikaribisha US Monastir Machi 19. Wananchi watamalizia ugenini kwa kuikabili TP Mazembe mjini Lubumbashi katika uwanja wa TP Mazembe tarehe 2 ya mwezi wa 4 mwaka huu. Kwa hiyo hiyo itakuwa ndiyo ratiba ya wanajangwani kuelekea michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Rais wa timu ya Yanga Engineer Hersi Said amesema maandalizi ni makubwa sana, na baada ya mchezo dhidi ya Namungo, Yanga wanatarajiwa kuondoka nchini kuelekea Tunisia, lakini kuna baadhi ya viongozi ambao unaambiwa washakwenda Tunisia kwa ajili ya kuangalia mambo kule yakoje, hali ya hewa, maandalizi ya kwamba timu itafikia katika mazingira gani, lakini pia hali ya hewa kule ipoje, mvua na vitu vingine vingi sana, kwamba itakuwaje huko endapo Yanga watafika kuikabili US Monastir. Nimekusogezea hapo pia ratiba yote, lakini kikubwa tunaziombea timu zetu za Tanzania ambazo zinatuwakilisha kwenye michuano hii mikubwa ambayo inazipa sifa kubwa sana ligi za barani Afrika. Kwa hiyo tunaitegemea Yanga, lakini pia tunaitegemea Simba kuwa miongoni mwa timu ambazo zitajenga heshima kubwa sana kwenye michuano hii ya CAF Champions League. Yanga kombe la shirikisho, lakini pia Simba akiwa kule kwa wakubwa kule tunaita baba lao. Tuachie mwone yako, lakini nikusii kwa story na taarifa nyingi, make sure tu ya kwamba una join na sisi ili usipitwe na taarifa zetu mbalimbali. Karibu sana.